Welcome to this channel. Stay motivated, be inspired. Amani MLIPU. Please subscribe. Tafadhali subscribe. Bill Gates aliwahi kunukuliwa akisema, if you born poor it is not your mistake, but if you die poor it is your mistake. Ikiwa na maana kwamba kama ulizaliwa maskini sio kosa lako, lakini ukifa maskini hilo ni kosa lako. Jaribu tu kuonyesha kwamba kuna uwezekano mkubwa tu wa mtu ambaye amezaliwa maskini kuja kufa akiwa tajiri, kuja kufa akiwa na mafanikio. Kuna uwezekano. Kwa hiyo usijiweke chini zaidi kwa sababu kwamba umezaliwa maskini ukawa na hiyo excuse kwamba nyumbani hakuna pesa, nyumbani hakuna nini, familia yetu iko hivi ili siweze kufika mbali. Hapana, unayo nafasi ya kufanikiwa. Lakini pia anatueleza kwamba tunao wajibu wa kuweza kutoka katika ile hali tuliyokuwepo kwenda kwenye hali nyingine, kwamba sisi mtu kama mtu binafsi anayo nafasi, anapaswa yeye kujitoa katika ile hali aliyokuwepo kwenye hali nyingine, kwamba kama kumuomba Mungu, yeye ndo anapaswa muombe Mungu ili amtoe kutoka kwenye hiyo hali kwenda kwenye hali nyingine, lakini sio kubaki kulalamika kwamba nimezaliwa katika hali hii basi nitakuwa katika hali hii. Hapana, kunayo nafasi ya kutoka katika hali ya hapo mahali ulipo kwenda kwenye mahali mengine. Kwa hiyo Bill Gates anajaribu kutuonyesha kwamba tunaweza, haijalishi tunatokea kwenye hali gani. Kwa kwamba wengine wamepata bahati ya kuzaliwa kwenye familia ambayo inajiweza, lakini kutokana kutokuelewa kwamba wanayo nafasi ya kutengeneza maisha yao yakawa mazuri zaidi, wakafa wakiwa maskini. Sasa wewe ndugu yangu, elewa kwamba unao nafasi ya kubadilisha maisha yako. Maisha yako yanakutegemea wewe. Fanya kitu ili usije ukafa maskini. Natumaini umejifunza kitu. Be blessed. Thanks. Please just subscribe to this channel. Asante. Ili tuwe pamoja, tafadhali comment and share ili wengine waweze kujifunza kitu kutokana na nukuu hii ya huyu tajiri wa Marekani. Asante sana. I'm signing out. Amani MLIPU.